Kwanza nimekuwa ninaona mambo yanasemwa semwa kwenye vyombo vya habari, video clips kwenye magazeti. Sisi tunachofanya ni kusimamia matakwa ya sheria za nchi na sio vinginevyo. Na sheria za nchi hazichagui sura wala cheo cha mtu. Na mimi ndiyo nilichoapa. Niliapa kutekeleza sheria za nchi, sheria za kodi ndio dhamana niliyopewa. Kwa la kwanza ninalotaka kusema, kamishna, katika swala la kusimamia sheria za kodi, kodi ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, sheria zetu za kodi ya ongezeko la thamani na kadhalika na kadhalika, simamia sheria bila kuyumba. Sheria inasema kwa samani, mzigo wa samani ulioagizwa kutoka nje hauna msamaha wa kodi. Huyo aliyeagiza alipe kodi stahiki, asipolipa kodi fuata utaratibu ambao umeshaanza kuutekeleza ukamilike. Pigeni mnada, rudieni tena, rudieni tena. Na hayo niliyoona kwenye magazeti ni bahati mbaya sana. Na ningependa ni waombe sana viongozi wenzangu serikalini, ni muhimu tukachuja maneno. Mtu anayekuja kununua samani hizi unasema atapata laana tena ya Mungu. Kwa nini tunamhusisha Mungu kwenye vitu vya namna hii? Mimi nawaomba Watanzania, anayetaka kuja kununua samani hizi aje anunue, hakuna cha laana wala kitu gani. Ni msingi sana, lazima nchi yetu iendelee kutawaliwa kwa misingi ya sheria. Hilo ni la kwanza nilitaka kusema. Simamia sheria bila kuyumba wala kutikisika. Piga mnada mara ya kwanza, ya tatu, mpaka mwisho kadiri sheria inavyokuelekeza. Na mimi ningekuwa nazo ningekuja kununua nione hiyo laana itatoka wapi. Hapana, hii haiwezekani. Lazima twende kwa sheria. La kwanza. La pili, nataka niwaombe sana walimu wa Tanzania na vijana wetu wanaosoma shule. Serikali hii ya awamu ya tano imejipambanua kwa kuwekeza katika elimu. Kila mwezi tunalipa zaidi ya shilingi bilioni 20 ili watoto wetu waweze kusoma bila ada, ambayo ilikuwa inaacha watoto wetu wengi sana mtaani wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya kulipa shilingi 20,000. Lakini serikali hii imeendelea kulipa madeni ya walimu baada ya kuyahakiki. Tunafanya jitihada katika ngazi za halmashauri kuhakikisha kwamba nyumba za walimu zinajengwa katika vijiji vyetu. Kwa ni wasihi sana walimu. Na bahati nzuri na mimi ni mwalimu japo kwa ngazi nyingine, lakini mwalimu ni mwalimu. Tunawathamini sana walimu. Asitokee mtu yeyote yule akaanza kuwaambia hadithi kama vile serikali hii inawapuuza hata kidogo. Tunawapenda, tunawathamini sana walimu wetu. Sisi wengine tusingefika hapa bila walimu, wale wale wa darasa la kwanza, wale wale wa shule za awali, wale wale wa chuo kikuu, ndio imetuwezesha sisi tukafika hapa. Itakuwa ni serikali ya ajabu ambayo haithamini mchango wa walimu. Kwa nataka niwahakikishie walimu popote walipo, walimu wa Tanzania hii, serikali inathamini sana mchango wenu, na sisi tuendelea kuupigania na kuhakikisha kwamba elimu mnayotoa inasaidia kulisogeza taifa letu mbele. Nirudie tena kuwasihi viongozi wenzangu, tuliapa kusimamia sheria. Sasa sheria za kodi, mimi ndiye waziri niliyepewa dhamana ya kusimamia sheria za kodi. Kwa mambo yanayohusu kodi niulizeni mie, mimi ndio nitakwenda kujibu. Na si sahihi hata kidogo kuingilia taratibu ambazo zimebainishwa kisheria.
Kwa hiyo kamishina, endelea, piga mnada, piga mnada, piga mnada mpaka kieleweke.
Nashukuru mheshimiwa.
Sawa eh?
Sawa mheshimiwa.
Pale itakapofika mwisho kwamba tumeshindwa kuyauza, taratibu pia zimebainishwa, nazo zifuate.
Taratibu utafuata. Nashukuru.
Kama ni kugawa, tutagawa huko, lakini sio kwa shinikizo la mtu yeyote.
Sawa.
Nchi yetu ni kubwa, tutaamua, tutagawa kadri tunavyoona inafaa.
Asante.
Kama ni kwa wanafunzi wetu walioko Mbozi tutapeleka, sinako wako.
Sawa. Ndio.
Kama wako Buhigwe kwetu tutapeleka, kama sijui wako wapi Lindi kule tutapeleka, lakini baada ya kufuata kanuni. Na niwasihi sana viongozi, kila mtu basi azingatie sheria ambazo zinaongoza misingi yake ya kazi.
Nashukuru.
Nimejizuia sana kujibizana kwenye mitandao hii, sio hulka yangu, na mpaka nikasema kuna nini, ngoja niende nione mwenyewe. Kwa sasa nimeona, lakini maelekezo ya serikali ndiyo hayo: piga mnada, piga mnada, piga mnada mpaka kieleweke.
Nashukuru mheshimiwa.
Itakaposhindikana basi tutajua namna ya kufanya, tutazigawa kwa namna ambayo tunaona ina manufaa kwa taifa hili.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa mheshimiwa.
Mna swali?
Unasemaje kuhusu maelekezo?
Hakuna.
Nashukuru maelekezo ya Mheshimiwa Waziri nimeyapokea. Kwanza namshukuru kwa kututembelea na kutoa wosia kwa public. Mimi nataka niombe tu Watanzania waje wajitokeze kununua vifaa. Mungu ni mkubwa, hamna laana yoyote, na nawasihi sana watu waache kujificha nyuma ya dini kupitisha mambo ambayo hayafai mbele za Mungu, na inakuwa chukizo kubwa mbele ya Mungu kama una elimu yako unaitumia vibaya kuficha na kufanya uovu. Kwa hiyo nawasihi Watanzania jitokeze mje mnunue. Na kama alivyoagiza Mheshimiwa Waziri, tunatekeleza, tutauza itakaposhindikana, na hatutegemee kushindwa. Utaratibu wa kisheria utafuatwa ambao nitaamua kwa kufanya consultation na serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa kututembelea na naahidi hili zoezi litaenda kama ulivyoagiza, na Watanzania wasio na hofu na raia wote wa huru kuja kutembelea bandari ya DICD, waje wanunue hizi bidhaa ili tuweze kurecover kodi na itusaidie katika ustawi na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, nimefurahi sana na nimefarijika. Nasema sitalegea, tutaendelea kupambana ili nchi yetu iwe kubwa kiuchumi na tusiruhusu watu wachache ambao wanafanya ujanja ujanja. Mheshimiwa Waziri, nataka nikwambie, siku za karibuni watu wametumia siasa baadhi kwenye misikiti, kwenye makanisa, wakitumia misamaha ya uongo uongo na ujanja ujanja. Mimi nataka nichukue nafasi kuwaonya waache, kwa sababu hawatakuwa salama, na naomba wote tuungane kumsaidia Mheshimiwa Waziri, lakini kubwa zaidi kumsaidia Mheshimiwa Rais ambaye ameonyesha dhamira kubwa ya kubadilisha maisha ya Watanzania, ambayo hamna namna yanaweza kupatikana bila kodi. Kodi ndo damu, kodi ndo muhimili wa uchumi, kodi ndo ustawi wa nchi, kodi ndo kila kitu. Hata mamlaka na kwenye mafundisho imesema kodi ndo imeruhusiwa hata kwenye dini. Siku moja Mheshimiwa Waziri nilikuwa namsikiza, sio vizuri kumtaja, lakini askofu mmoja alikuwa anahubiri umuhimu wa kuheshimu mamlaka na kulipa kodi, kwa Askofu Kakobe. Ameelekeza sana na mafundisho ameeleza sana umuhimu wa kodi. Kwa hiyo naomba mtu yote ambaye anajaribu kutempa na ulipaji kodi, anajaribu kukwepa kodi, huyo sio Mtanzania na sio mzalendo. Mzalendo wa kweli anajitokeza analipa kodi. Mzalendo wa kweli anajitokeza kuisimamia kodi. Mzalendo wa kweli amsapoti Mheshimiwa Rais ili malengo ya nchi yetu kukua kiuchumi yaweze kufanikiwa. Kila atakayelipa kodi, naamini Mungu atamuongezea zaidi na nchi yetu itakuwa na ustawi mkubwa sana. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri.
Asanteni sana na niwashukuru sana watu wetu wa waandishi wa habari, mnafanya kazi nzuri. Labda niseme tu moja la nyongeza kwa Mtanzania yeyote ambaye anaona sheria za kodi tulizo nazo hivi sasa zina mapungufu, tuna nafasi kuanzia mwezi wa 12 wa kila mwaka Wa kutoa mapendekezo namna ya kuboresha mifumo yetu ya kodi. Lakini sio sahihi kwenda kinyume na sheria za kodi ambazo zinatawala hivi sasa. Hilo tu ndio la kuzingatia. Lakini kwa upande wetu tutaendelea kutekeleza sheria. Hicho ndio nilicho hapa. Hatuonei mtu. Kuonea mtu mimi na kuchukia sana, maana mimi mwenyewe sitaki kuonewa. Lakini ni lazima tufuate sheria za nchi na sheria za kodi lazima zitekelezwe. Na kwa hilo narudia tena, sitetereki. Tutakusanya kodi kwa maendeleo ya Tanzania yetu. Nirudie tena, nilishachoka kwenda kuomba, sitaki. Mimi ninachotaka ni kodi itusaidie Watanzania tupate barabara nzuri, tupanue bandari yetu hii, tununue Dreamliner ya 3, ya 4 na ya 5, tutengeneze barabara nzuri, hospitali zetu ziwe na vitanda, wanafunzi wetu ambao wanakaa chini kweli waweze kupata sehemu nzuri ya kujifunza, walimu wetu wapate ofisi zenye heshima kama mwalimu. Hayo ni mambo ya msingi sana. Tukianza kucheza cheza na kodi hapa, hapana. Kwa hilo mimi niko tayari kabisa kumwomba Mheshimiwa Rais kwamba basi inatosha. Lakini kazi aliyonipa ya kusimamia kodi tutaisimamia kikamilifu. Hatuonei mtu wala hatutaogopa mtu yeyote. Sheria ndiyo inayotuongoza. Asanteni sana, muwe na jioni njema.
Ziliingia kontena zake tarehe 21 mwezi wa kwanza Januari, na hii MV Chief kontena zake ziliingia hapa DICD tarehe 25 mwezi wa kwanza.
Ndiyo. Mwagizaji nani?
Manifest ya mzigo inaonyesha aliyeagiza mzigo anaitwa Mr. Paul Makonda, address yake Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yes.
Haisemi box wala nini
Imesema tu Kawawa Road, imesema Regional Commissioner Dar es Salaam Kawawa Road.
wala ofisi yake.
Moja, kila container na BL yake tofauti, yani ile bill of lading number ziko tofauti, moja baada ya nyingine mpaka zinafika 20.
Yote 20.
Yes. Kwa hiyo huwa zina BL inaweza ikawa
Viko nani? Viko ni December form eh?
yeah.
Au viko assembly?
Ziko hivi. Hii nafasi kubwa imechukuliwa na viti. Ziko viti vya aina kwenye hii ziko viti vya aina mbili.
Yeah, haifunguki zaidi.
Hapa ifunguke.
Haifunguki.
Saidia.
Sasa kadondoka angalia.
Angalia vizuri.
Viko viti vya aina hii vyenye troli na aina hizi, lakini kuna vingine pia ni vya aina hii lakini vidogo vyake. Kwa hiyo kuna hizi ambazo ni kama kwa ajili ya wanafunzi au pale reception, na hivi kwa ajili ya ofisi. Pia kama hizo reception ambazo nimekuonyesha nadhani pia ziko hapo, tunaweza tukaziona hapo.
Ndio.
Na meza, zile meza ambazo tumesema za oval shape ziko ndani hapo. Yeah. Ona hii hapo katikati ni ile ya round kama ya ofisi kubwa zile.
Ile pale.
Hii hapo.
Ni oval.
Hii hapo. Unaona kama fanya kama sales au wakaclear office. Ndio maana unaona kuna nyingine hata baadhi ya vitu imetumika. Haya ni yale ni kama nitaji Disemba.
Yaani kabati, si ndio?
Yes, ni kabati. Sorry. Ni kabati ziko aina hii, lakini kuna nyingine zile za chuma. Naita ni meli ya kwanza inaitwa MV Centuries ya tarehe 18 mwezi wa kwanza 2018 Januari.
Januari.
Meli ya pili inaitwa MV Chief Ya tarehe.